Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Vanessa hajakomea tu kuposti picha bali pia kaposti na video. Huyu ni mzazi mwenzake na Aziz Ki aliyezaa na Aziz Ki, V Kashera, Vanessa Kashera. Na baada ya kuwa ameposti bwana hizi video katika muonekano fulani mzuri, amependeza na nini. Huyu akaja akasema pole kwa uzuri mai wangu. Vanessa akaja akacheka tu kwa sababu kwamba my baby. Vanessa akaja akasema my sister. Ya huyu akasema kwamba you look so sweet best. Vanessa akaja akamwekea moja love. Huyu akaja akamwekea moja love. Vanessa akamjibu kwa love. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema tamu mbovu. Vanessa akaja akasema kwenda huko kwa sababu kwamba mtoto mteke mteke. Vanessa akamwekea moja makopa looking so good and nice. Vanessa akamwekea emoji ya makopa kwa sababu kwamba hii timu bado ikue mama boy. Vanessa akaja akasema kwamba we bring it home tomorrow. By the way, kumbe huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba timu mbovu, timu bovu, timu bovu. Na Vanessa akaja akamjibu kwenda huko kwa sababu kwamba cool baby mama umepoa. Huyu akaja akasema nakupenda sana walai, nimezoom photo namba 3 kwa sababu kwamba mama na boy kwa sababu kwamba Manchester in Vanessa is beautiful. Akasema pia kwamba mama boy very beautiful, pole my dear kwa uzuri, tomorrow is tomorrow ashabu. Mama boy mzuri kweli kweli, pole kwa uzuri. Aisee fanyaga makeup kwa mtu kwamba aisee fanyaga makeup kwa huyu mtu amekuezea sana. Mwanamke wa kwanza Tanzania kushtakiwa akubali kwamba mwanamke wa kwanza Tanzania kushtakiwa akubali child support you win win, kwa sababu kwamba sio shida zake mama baby boy. Yakasema kwamba kashtakiwa akubali child support, niambie vizuri, kwa sababu kwamba Aziz Ki alimpeleka dawati la jinsia ili akubali kuchukua child support. Dada hakwenda, akamtuma mwanasheria wake kwenda kusikiliza alichoitiwa dawati la jinsia, kwa mujibu wa Juma Lokole na dada wa taifa. Huyu akaja akasema mimi ndo nazidi kumpenda bwana, kwa sababu kwamba safi sana, kwa sababu kwamba hebu ngoja kwanza tunahitaji huo buyo.